Hatari.
Umepania?
Si unajua tena eh?
Siku mbili tu ndio begi lote.
Eh, si unajua watu wengine tunatembea na vifaa nini.
Kuna possibility pia ya kurekodi huku Dodoma.
Eh, kuna vitu lazima mpange pange kila kitu ili kiende sawa, si unajua? Eh, kambi.
Wewe ni moja Okay. Wewe ni moja ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz na mmefanya kazi kwa ukaribu sana. Maybe unaweza ukatubia surprise. Kitu gani maybe kikubwa ambacho Diamond ndio kifanya ambacho Tanzania?
Ah, mi siwezi kusema chochote ila nachosema watu wajitokeze ili waone vitu ambavyo wameandaliwa.
Laizer, unajua mziki na unajua vizuri sana. Diamond juzi kati alidondosha video ile akiwa anaimba live, watu wakawa mponda sana, akasema ni ma autotune na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa autotune ama si autotune?
Na unajua tukianza kuelezea tena uwezo wa Diamond tunakuwa tunajielezea sana. Uwezo wa Diamond unaeleweka bwana, eh? We mtu ana miaka mingapi yuko namba moja tu. Kwa hiyo vitu vingine hata sio vya kujielezea sana. Au sio?
Ipo namba moja kwa muda mrefu. Kwa haraka haraka kabla sijakuacha ukapumzike, naomba nitajie list yako ya top 5 tu ya wasanii wa Bongo. Ushasema Diamond namba moja.
Hiyo
Ukisema imepita.
Hiyo bwana.
Umeshasema na ushamtaja namba moja, sawa. Tuendelee namba.
Unajua hiyo mimi siwezi kusema kwa sababu watu wanajua. Watu wanajua top artist, watu wanawajua bila hata kuwaambia.
Kwako. Ukisema si
Mimi siwezi kutaja. Siwezi kutaja kwa kweli, mtanisamee. Ila ninapojua tu mashabiki wanawajua wasanii wao. Au sio? Asante sana.
Shukrani sana kaka. Sawa, bana, tupo Dodoma hapa airport ambapo Diamond Platnumz ametua na crew yake nzima. Tumezungumza na Lizer Classic, lakini pia tumezungumza na TID Mnyama ambaye amempokea, na baadaye Diamond mwenyewe amesema kuwa pale kwenye stage watalishambulia jukwaa kwa pamoja. Kwa hiyo hatujui ni nyimbo gani ambayo wawili hawa wataimba, lakini mimi nachokwambia tu kuendelea kubaki nasi kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinadondoshwa kwenye ile stage, sisi tutakuwa hapo kwa ajili ya kukuonyesha matukio yote, au sio? Mimi naitwa Nick Toze, na kama ambavyo unaweza kutazama msafara ndo huu hapa unaondoka hapa airport baada ya kumpokea Diamond Platnumz.